Karibu msomaji, nisomee tena. Najua ulishatangulia kusoma.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana, si mmepewa mabibilia? Kwa hiyo
Ataanza kutusomea sasa.
ni muda wa kutugomboa. Msitumikishe simu tena. Tunasoma kitabu cha Esta 4:12 hadi 17. Neno la Mungu linasema hivi: Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijizanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wako na mlango wote wa baba yako. Lakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nitaingia, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Ndivyo lilivyo neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nilisema kichwa cha neno ya leo ni nguvu ya maombi. Huyu Esta alikuwa mkimbizi kama sisi gisi tulivyo hapa Marekani. Kwa maana hapa Marekani si kwetu. Na ndio gisi huyu Esta naye alikuwa mkimbizi, akakimbilia katika hii nchi ambao waliishi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walifika katika ile nchi, Esta alibahatika kuolewa na mfalme wa nchi hiyo. Na wakati Esta alibahatika kuolewa na mfalme wa nchi ile, Esta alikuwa na mjomba yake aliyekuwa akiitwa Mordekai. Na Mordekai alibahatika kupata nafasi ya kazi katika mlango moja fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tunajua ukabila ukuanza sasa. Ukabila ulianza zamani. Wakati kulikuwa mfalme mmoja katika nchi ile aliyekuwa chini ya mfalme, yani aliyekuwa chini ya mume wa Esta. Akaona si kawaida mkimbizi kama na huyu akuwe pa nafasi ile. Yaani ule Haman alikuwa akitaka kupita fasi, kila mtu anashuka anamshujudia. Lakini Mordekai haikukuwa kawaida yake. Najua Mordekai alikuwa na kitu ambacho anajivunia, kama vile sisi gisi tunavyojivunia Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai akapata habari ya kusema kama tunataka kuuawa. Kwanza we Mordekai ndio unataka kutungikwa wewe. Mordekai akainama akainuka, nifanye haya. Esta alishadhibiti kiti cha ufalme. Na Esta ndio kunakula kila kitu kwa mfalme. Itakuwaje sisi Wayahudi tuangamie na Esta yuko kule? Sisi tukiangamia na Esta ataangamia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile kisisi yetu kwa hapa. Moya mwaba watoto yetu anaolewa na president wa hapa. Kukikuwa shida, nadhani kila mtu ataenda kumulilia shida. Tufanye haya, tutaenda wapi? Na ndio kisi hawa Wayahudi walifanya. Wakaona hawana chochote kile, hawana msaada wowote ule, bali msaada wao utatoka kwa Esta. Na ndio maana ninasema leo mahubiri yetu ya leo ni nguvu ya maombi. Tutasikia hapo chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mordekai alisikia
Huruma.
Mordekai akatuma watu waende kwa Esther. Jamani, mwende mkamwambie Esther tunataka kuuawa. Wakamfikia Esther. Kwa sasa hivi jambo tunalo sahihi, ujue kama Wayahudi wanataka kuuawa. Mordekai akamwambia Esther, usijidanganye kama uko katika ufalme, kenye kitawapata Wayahudi kitakupata na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama sisi leo mtoto wetu kisi nilitangulia kusema tunamwendea dasha hiyo hivi, wewe ndio unaolewa hapa hivi hivi, tukikufa sie na wewe hautabakia juu na wewe uko Mkongomani, bakiwa Bakongomani mwa Marekani na wewe utakufa. Usijidanganye juu unaolewa hapa Marekani na mfalme wa Marekani. Basi Esther akakusanya akawaambia, sina vingine vyenye nitasema. Wayahudi waliona kama msaada wao ilikuwa ni Esther, lakini Esther aliona msaada wao ni Yesu na ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninakuambia katika kanisa hili la Agape Free Methodist, wakati tutakapobaki kwenye maombi na utakatifu, kwa kweli Mungu atatenda katika hili kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna kanisa lingine liko tu. Hii Agape hata kama tuko wadogo, ninaonaka wakati tunasimama kwenye msingi wa maombi, ninaonaka kila hitaji yetu inaenda kujibiwa. Na ndio maana Esther aliona yeye si msaada zaidi, bali msaada wao ni Yesu Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esther aliwaambia Mordekai na jamaa lote la Wayahudi, fungeni maombi muda wa siku 3, msile wala msinywe. Nami na wajakazi wangu nitabaki kwenye maombi vile vile siku 3, hatutakula wala hatutakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Tusidharau maombi jamani. Nadhani nikiangalia katika Biblia, waliofanikishwa zaidi ni wale watu waliosimama katika maombi. Na katika dunia hii ukisimama kama weye njo mpiganaji we peke, hakuna kenye utawezaka. Lakini ukimwambia Mungu pigana na wanaopigana nami, huyu Mungu wa kweli atasimama na kupigana na wanaopigana nao. Esther akawaambia tuingie katika maombi, na nguvu ya maombi ilionekana. Bwana Yesu asifiwe. Walivaa magunia, wakalala njaa siku 3, hawakula hawakunywa. Wakabakia kwenye magoti wakimlilia Mungu. Mungu, ona taifa hili la Wayahudi linataka kuangamia, utuonee huruma Baba. Na katika maombi yale hawakujichafua, walibaki watakatifu. Na wakati uko katika kipindi cha maombi, usililie kujichafua, endelea kujitakasa. Mbele ya kuingia katika yale maombi, jitakase kwanza. Kama ni siku 3, baki siku mzima ya kujitakasa na Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakuwa na ushuhuda wa maombi sana. Mimi ninakuwa na ushuhuda wa maombi sana. Maana wakati mimi naonaka nikilegea katika maombi, naonaka hata nyumba yangu inachoka. Lakini wakati mimi nasimama katika maombi, nadhani hata watoto wangu wanajua. Wanajua. Juu wakati mimi nasimamaka kwenye maombi, haiko kujitapa, siko mtakatifu. Lakini najua kama Mungu anasemaka na mie mnamna nyingine na tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wakaingia katika maombi.
Wakaomba siku 3. Esther akawaambia, wakati tutamaliza haya maombi nitaenda kinyume cha sheria. Na kama Esther alipata ile nguvu ya kwenda kinyume cha sheria kwa mfalme, ni sababu alipata ujasiri wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno halikunijia leo. Nilikuwa nasema Mungu, mbona baraza nakawia kunipanga mikuhubiri? Maana ni neno linakuja ndani mwangu karibia miezi miwili. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninaona nilitoe. Na leo ninaona tusimame katika maombi. Maana tukisimama katika maombi, hata wagonjwa wakigonjwa Kongo watatutumia habari huku, tutawaombea na watapona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Esther alienda kinyume cha sheria katika nyumba ya mfalme na matokeo yalikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilisema mie na kwaka naaminia maombi yangu mipeke. Na katika Ukristo usikuwe mtu wa kuaminia maombi ya mwingine. Jiaminie we peke kwanza. Maana we peke uko na mamlaka ya kusimama unamwambia Mungu kenye unataka na anakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikuwa kila siku unategemea nitaenda kwa mjakazi, ole. Maana wajakazi wengi wa siku hizi wanakuwa wanatafuta zao pesa. Na ndio maana tunakuwa tunaona waombaji wengi hata ombea tena mtu mnyumba yake bila kamera. Juu ya nini? Eko najitangaza watu bakuye kwake. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Lakini wakati utasimama katika maombi, katika nyumba yako na familia yako na watoto wako, au kama gisi tulivyo hapa katika kanisa hili la Agape, tunapanga tuombe siku 3. Tutaenda kwa nani? Tutaenda kwa Pastor Chris. Tunabakia pale siku 3, tunamlilia Mungu. Najua Mungu atatenda.
Amen.
Bila kamera, bila chochote, bila nini. Najua Mungu wa Agape Free Methodist atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Esther alienda kinyume cha sheria. Esther alienda kinyume cha sheria kwa mfalme. Najua Esther hakufezereka. Esther hakufezereka kamwe. Wakati Esther alisimama katika maombi na Wayahudi wote wakajipanga katika maombi, najua Mungu aliwajibu. Naweza nikasema maombi ni silaha ya Mkristo.
Amen.
Wakati uko Mkristo mwenye unapenda maombi, itakuwa silaha kwako. Lakini kama uko Mkristo tu wa siku ya Mungu, unakuya tu gisi Pastor Chris alisemaka, unakuya tu unaombea tu. Sasa vile sisi tunaombaka hapa sifa na maabudu. Kweli tunaomba tunamwabudu Mungu. Lakini maombi ya kwanza iwe katika nyumba yako
Amen.
na familia yako. Panga siku yenye utakuwa unaambia watoto yako leo ni siku ya siku funga na kuomba kwa hii nyumba yetu, ili kanisa litaongezeka. Na hii mahitaji tuko nayo, tutapata masponsa kutoka nje, watatupatia support kupitia nini? Kupitia maombi.
Maombi.
Nakumbuka nilikuwa mkambi mie. Hii ushuhuda sitaiachaka kuishuhudia. Ule mtoto wangu ule Justine, mimi sikuendaka naye mkambi. Aliendaka na shangazi yake. Mimi nilikiaka na baba wengine watoto, mimi alitanguliaka na shangazi yake miezi 4 mbele. Tulifika mkambi tukabakuta boba alishakuwa na kesi. Na mnajua vya kukuya Ulaya hautaitika uharibishie mtu mwingine. Lakini ilijitokezaka siku shangazi yake akaenda na huyu mtoto kwa ofisi akamkana. Akasema mimi mtoto wa kwaki wangu anakuwa mtoto wa mama yake mwingine na mama yake shaka kuyapa. Vile Justine yuko na miaka 5. Batu ya UNHCR bakamwona ile shangazi yake sasa vile mtu mwenye anachanganikiwa.
Bakasema mama yake ni wa wapi? Mbona ulisemaka wewe ndio mama yake? Akasema hapana, mimi siko mama yake. Kesi ya yule shangazi yake ikafunikwa. Aye tu ataenda tosha mtoto wa miaka 5 kukesi. Ataenda wapi mtoto wa miaka 5? Bakaanza upelelezi, bakajua kama mama yake eko mwa ile mwingine. Lakini vitu vilikuwa nguvu. Niliingiaka mu maombi ya siku 7. Siku 7. Kuko maombi mengine yenye unaombaka na hasira, uko namwambia Mungu sasa vile uko namuona. Nilimwambiaka Mungu hivi, mimi naingia hapa mwa Penueli. Kutoka yangu ya hapa nahitaji nipate majibu ya wale mtoto wangu na niende na mtoto wangu. Njoo hatukumchangiaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuliingiaka mwa ile maombi kweli siku 7. Tulianzaka siku ya Mungu, tukamaliza siku ya Mungu. Ilifika siku ya 5 ya wiki ingine, mama Zawa ule eko naenda kushota maji. Juu kurobinetu kulikuwa ndio pembeni ya ofisi. Akaacha bidon akakuya, mama, mimi naona jina ya Mwange na majina yake na yako iko pale kwa ofisi. Nikasema Mungu anajibu. Kesho yake tukaenda kwa ofisi. Jamani, maina yangu alifezerekaka juu kulikuwa delegation kutoka Kenya ikaenda juu yangu mimi na ule mtoto wangu. Kese ya Mwange ikalala, na ile ile siku siye hatukukuwa na programu ya kusaini. Tukasaini na tukapata nchi ya kukia Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya maombi. Wakati unasimama katika maombi kwa kweli na haki, Mungu atatenda. Esther alienda kinyume cha mapenzi, kinyume cha sheria mbele ya mfalme. Mfalme alimwambia Esther, nikufanyie nini? Mimi nadhani tukiendelea huku mbele tutajua ushindi wenye Esther alipataka pamoja na Wayahudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawakufezereka. Juu ya nini? Wayahudi waliona Esther ndiyo msaada, lakini Esther aliona msaada wake ni kwa Mungu na si kitu kingine bali ni maombi. Na ndio maana nitapenda kusema kama maombi ndiyo silaha ya Mkristo. Wakati unaona vitu vinakukujia nguvu, ushende kwanza kwa pasta. Mimi nadhani ukienda kwa pasta alionda kumwambia pasta, mimi shida yangu iko hivi, haiko kwanza shida ya kipesa, tuachane kwa na kimwili. Mimi naona shida yangu vitu kabisa havikamatiki. Nadhani pasta atakwambia tubakie kwa maombi. Kama tu ni pasta mwenyewe wa mwenye anajua kusema kama Mungu na maombi ndio inatenda kazi, hata kuambia uende wapi, hata kuambia uende wapi, atakwambia Mama Ivoni, tubakie kumaombi. Nadhani kuko magonjwa ya mingi, watu beko banakuwa anaenda kwa hospitali, atapimwa kule hakuna magonjwa. Anaenda huko wanamfanya hivi hakuna kitu, huko mzima. Sasa niko mzima yeye na mimi niko naona mwili wangu hauna sawa. Lakini utakaposimama katika njia ya kuomba kwa kweli na haki, hiyo magonjwa iko naenda kupona. Japokuwa ni magonjwa sugu, japokuwa ni magonjwa yenye watu wanakata tamaa, Mungu anaendaka kuinuka juu ya maombi ya watakatifu. Nadhani tukishuka huku chini, mfalme alimwambia Esther, niambie haja ya moyo wako. Na kwa mfalme hakukuwa kunafikiwa ovyo ovyo, hata kama uko bibi yake, mpaka audience. Lakini Esther aliingia kinyume cha sheria, na mfalme akamuuliza, unataka nikufanyie nini?
Omba hata nusu ya ufalme utapewa.
Hata nusu ya ufalme nitakupa.
Amen.
Nasikia jibu ya mfalme Isa alimjibia Esther, hata nusu ya hii ufalme wa Marekani mimi nitakupatia.
Yes.
Alipata nusu ya ufalme kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maombi.
Maombi.
Wayahudi walikuwa washindi. Amani ile mateso alikuwa anatakia Wayahudi Ilimrudilia ye peki. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tukisoma hapo tena iko sawa, ile nguo yenyewe ilikuwa na Amani, balimvulaka hayo wakamvalisha Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia nini? Maombi. Jamani, tujikaze kuomba. Tujikaze kuomba Mungu. Maana maombi ni silaha ya Mkristo. Maana maombi ni kila kitu kwako. Maana maombi ni kila kitu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Esther alipata ushindi kupitia maombi. Wayahudi walipata ushindi kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaweza nikasema tu nyumba yenye haina maombi kila siku inakuwa nyumba ya matatizo. Na mjue kama hata kama tunasemaka mimi nilishakaomba sana. Mimi nilishaka, kuko wengine wanasemaka mimi nilishakaomba sana. Mungu nawe awezeke hata kunisikia. Hapana. Usichoke. Wewe ujiangalie kwanza mzuri. Akose kuko fasi moya kwenye unaendaka unakosea. Na tusijisahau kama Mkristo ndio anakuwa mtu wa jaribu. Na we mtu mwenye unapendaka kuomba ndio mtu mwenye unakuwa na jaribu. Na wakati ile jaribu inakukuta na wewe usichoke. Endelea tu kuomba. Wakati utaendelea kuomba, shetani naye atashuka nguvu. Hata pataka tena nguvu ya kukuzoea. Nadhani hapa kuko batu beko nakia kutuchezea. Unakuta kabisa mtu anataka kuya kabisa, unaona kabisa sema hapa huyu mtu anataka yani wangie hapa. Lakini kenye kitakulamusha uombe utakijua. Hivi vitu viko vinakuwa vinanitokea. Mimi nitakuwa ninalala. Mimi naona kabisa natashindwa. Lakini nitakia kustuka tu, niko naomba, nilikuwa naomba kundoto nafika mpaka na uhai, niko naomba nasimama najiuliza nini? Unasema Mungu. Na yale maombi yako ya kila siku yenye unaombaka haipitaki bure. Ile kuomba yako yenye tunaombaka kila siku, maombi haipitaki bure jamani. Maombi inakuwa inaenda sasa vile mtu mwenyewe anajenga nyumba, unaanza msingi. Unaanza, unapanda, una mpaka na ile maombi yako ndio inakuwa silaha yenye itakuchunga. Na ile maombi yetu tunaombaka ndio silaha inaenda chunga watoto yetu. Tunajua kisi hii nchi iko. Kisha hii nchi yenye tukuamo tubakie bila kuomba, tutakuwa hii. Nikikumbuka watu wengi katika Biblia, Ana alipata mtoto kwa ajili ya nini? Ya maombi. Ana alikuwa anaikaa kila siku katika hekalu, anaomba, anaomba. Ule mwalimu alikuwa katika hekalu akamwambia Ana, Ana umelewa, Ana umelewa. Ana akamwambia sikulewa. Ana akamwambia sikulewa mimi, bali nalewa na Roho Mtakatifu. Wakati unajazwa na Roho Mtakatifu, mtu ambaye sio kuwa na Roho Mtakatifu anakuona kama vile mwenye unachanganyikiwa. Wakati unalia wengine wanakucheka. Jamani, Mungu atusamehe. Maana maombi ni silaha yangu. Shadraka, Meshaki na Abednego si kitu kingine kiliwaponya bali ni maombi. Na sisi tukisimama kama wale, Mungu atatenda katika kanisa hili. Tunao mahitaji ya vyombo, tunao mahitaji ya hekalu, tunao mahitaji mengi, lakini tukibaki kwenye msingi wa maombi, Mungu wetu atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esther alibaki kwenye maombi pamoja na jamaa lake, na Mungu alitenda, na mfalme akamwambia nitakupatia hata nusu ya ufalme wangu. Hata na sisi Mungu atatupatia kile ambacho tutakachomuomba Mungu, Mungu atatupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu abariki neno